Bwana, mambo vipi?
Na shwari.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Nahitaji tiles hapa.
Karibu sana, zipo.
Naona background yako hapo imependeza.
Kweli kuanzia hapa kuna hizi, Kuna 30 kwa 60 za ukuta, kuna 30 kwa 60 za India, kuna 50 kwa 50 huku nyuma yako.
Ehe, ndio. Okay.
Unaona?
50.
50 kwa 50 za floor.
Okay.
Zipo kibao. Na zinginezo zipo 60 kwa 60 kule zipo.
60 kwa 60.
Ya, 60 kwa 60 ziko pale. Zipo tailizi nyingi tu. Karibu sana.
Na kama mtu amekuja anahitaji tiles kwa ajili ya matumizi ya uani, inabidi atumie tiles ipi ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kutumia uani?
Kwa niaba ya kutumia uani, sehemu ambayo inakuwa ni haihitaji mambo mengi, inahitajika iende tailizi ambayo haina utelezi, ambayo inakuwa ni tailizi ambayo inakuwa na ukakasi kidogo, ambayo ni rafu kama hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi zote za hapa ni rafu. Kwa hiyo hizi ndio tailizi ambazo zinapaswa kwenda sehemu kama hiyo. Kwa sehemu kama labda zinginezo kama dining, vyumbani, seble, corridor, unaweza kuweka hizi za kioo.
Ndio. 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 Ndio.
Kulingana na mtu hata akija kwako anaona mwanga mzuri wa tailizi kwa wapi. Sio unaweza kaenda kuchukua tailizi yoyote ili mradi unabandika tailizi kulingana na maelezo ya fundi. Hapana. Fundi ni mwelewa, lakini hawezi kujua kwamba ndani kunahitajika kuweje. Lakini mimi muuzaji naweza nikajua kwamba nikwambie bwana, ukijenga hii hapa ndani ni hivi, ukijenga hii hapa sehemu hii ni sawa. Lakini fundi anaweza akakwambia bwana, tujenge hii kwa niaba ya kujipatia pesa. Hapana, sio hivyo.
Na kama ndio tunapata wageni wanakuja sebuleni, tunataka tuone sebule yetu au sitting room yetu ikiwa inavutia kwa tiles nzuri na mwanga sio mkali, yani isiwe ni tiles ya kuumiza sana. Tutumie tiles gani unatushauri?
Tailizi ambayo unaweza kutumia ambayo haiwezi kuumiza sana, kuna hii hapa.
Hii inaitwaje?
Hii inaitwa YMP 55 798.
YMP.
YMP 55 798.
Ndio. Na 8.
Hii ndio tailizi ambayo nakuweka dining au seble.
Ndio.
Na hii ni kama urembo.
Sawa sawa. Ndio. Ni kama urembo.
Hii unaweza ukaijenga yani kwenye ngazi na lakini uichanganyie na ua, sio ili mradi ujenge kwenye ngazi tu. Hapana, unajenga kwenye ngazi lakini unaitengenezea na ua.
Unaitengenezea ua.
Inahitajika ufundi kwa sababu unaikata mara tatu vipande. Kwa sababu hii hapa ni 50 kwa 50, naigawa mara tatu na ikatakata vipande kwa niaba ya kuijenga kama ua.
Sawa sawa.
Lakini ukitaka kujenga nyumba nzuri nao ambao unataka kwamba muonekano mzuri, kuna hii hapa YMP.
Ndio. YMP.
YMP 55 795 pamoja na hii YMP 55 701. Hizi ni taili za kujenga ndani.
Sawa sawa.
Zinaleta picha nzuri fulani. Na ukija kwenye ukutani hapo, unataka kujenga ukutani, jikoni, unaweza ukatembea na hii. Ukishaweka hii, alafu unakuja kuchukua taili kama hii hapa. Unaona? Ipo kama hii ya India.
India hii.
Hii ni India. Unaijenga ukutani.
Wow.
Ukishaijenga ukutani hii inaendana na ya floor.
Okay.
Ya floor yake inakuwa inatakiwa iwe ya rafu. Hususan kama hii hapa. Hii inakuwa chini. Chini, hii inakuwa iko juu. Kwa hiyo ndio taili ambayo naona inakuwa inaendana nayo. Unaona?
Okay.
Kisha kuwa na ikishaendana na hii, sasa wewe mjengaji upate hata tabu kwenye kujenga, kwa sababu ni lazima uangalie kara hii na kara hii. Je, ina match? Na inakuja ku match kwa sababu ya nini? Hapa kuna rangi ya grey na nyeupe, na hapa kuna nyeupe na nyeusi na grey. Ina rangi nne.
Sawa sawa. Ina rangi nne.
Ina rangi nne. Sasa kwa hiyo wewe mjengaji ndio unapaswa kujua kwamba hapa nifanyaje. Mimi nawakaribisheni wateja wangu wote. Duka liko hapa mtaa Kipata na mtaa Omari Rondo na Nyamwezi. Muuzaji naitwa Charles Mchungaji Daniel au Mchungaji Charles Daniel. Karibuni sana.
Bwana, tulikuwa na mchungaji Charles Daniel mtaa wa Omalelondo, Kipata na Swahili, Nyamwezi.
Na Nyamwezi.
Omalelondo na Nyamwezi. Hapa ndipo tupo na tiles zake anauza kwa bei nafuu sana. Bwana Wema Sepetu, nadhani unaona mambo ya jikoni, mambo yako yale ya Cooks Foods kule, inabidi unatafuta sehemu walizochukua tiles kwa Bwana Charles ambapo zinakuwa ni mzigo wa maana kabisa. Mimi mwenyewe nimevutiwa sana, so nafikiri mwenyewe nitachukua, lakini pia ni washauri watu ambao mnafanya ujenzi. Kwa ushauri zaidi chukueni namba chini ya comment hapo, chini ya comment section, chukueni hapo tiles kwa Mr. Charles.
Hala.